Tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia. Wewe mtakatifu, unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ya ajabu. Hatutakamatwa na yaliyopata Ibrahimu wala Nuhu wala Eliya Mtishbi wala Yesu. Hatutapatwa na hayo. Utukuzwe, ubarikiwe, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya hayo uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Jambo la nne, yaani la nguvu kabisa, na naomba unisikilize kwa upendo. Waislamu walikuwa wanawacheka Wakristo, Wakristo wanawacheka Waislamu, lakini wote kiuno cha nani? Sasa haya, Bohora, Hindu, wote walikuwa kwa huyu ambaye na yeye yuko kwenye laini ya nani? Ya Ibrahimu. Aisee, kweli Mungu ametutoa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa madhabahu ya mfanano. Uwe TAG, uwe Pentecoste, uwe EAGT, uwe Presbyterian, uwe RC, uwe Anglican, uwe Lutheran, wote mlikuwa mnaangukia Galatia ngapi? 3:29. Kwa hiyo baadaye wote mnaangukia wapi? Kwa Ibrahimu. Uwe Islam na wewe hapa hapa. Mwanzo 16 na Mwanzo 17. Mungu ametutoa. Wewe ni uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Una umilele wa nani? Wa Mungu Baba. Ha? Jamani, tumpe nini Mungu? Shukrani, eh? Paza sauti. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua, ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ya ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Baba, niseme nini kama sio kuinua? Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya unayozidi kuyatenda. Baba, ubarikiwe, Baba, utukuzwe kwa ajili ya haya ambayo umetutendea. Baba, nakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Ninakubariki kwa kuwa umetutoa kabisa kwenye madhabahu ya mfanano. Tunasikia kubariki na kuinua. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya wema wako. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi na kusujudia, tunakushangilia, maana ni wewe uliyetenda yote haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa kabisa hiyo. Raha. Raha, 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 raha. Wajua, katika Isaya 14:3 Mungu alisema atatupa nini? Raha. Tulikuwa hatujajua itatoka wapi, kumbe inaletwa na umilele wa Mungu Baba. Sawa eh? Mungu ametupa nini jamani? Raha kabisa. Sasa jambo la tano la kutolea shukrani, kulikuwa na viapo, kulikuwepo na vizuizi, kulikuwepo na maagano. Mambo mangapi? Na sadaka pia. Viapo, vizuizi, maagano, sadaka ambazo zinasema Mungu hawezi kuja juu ya nchi. Umilele utakaobakia ni wa nani? Ni wa Ibrahimu. Sasa Mungu mwenyewe ndiye amefuta hayo manne. Sawa jamani, eh? Hayo nayokuambia uende uyatafute katika Warumi 9 ngapi? 4. Yako pale. Kulikuwepo na, nimesema viapo, maagano, vizuizi, sadaka za kuzuia Mungu asije juu ya nchi ili uendelee umilele wa Ibrahimu. Mungu amefuta yote hayo ili aweze kusimamisha umilele wake. Una furaha kabisa kabisa? Basi mpe anachostahili Mungu ambacho.
Nini? Shukrani. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu uliyetutendea mambo haya makubwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu uliokuja juu ya nchi. Oh, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza, ninakuinua kwa kuwa umetuona. Asante kwa ajili ya haya uliyoyatenda asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa mambo haya makubwa ya ajabu ambayo umetutendea. Tunakushangilia Mungu mzuri wa ajabu kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Mungu mzuri eh? Mwacheni Mungu, mwacheni Mungu,
Mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni. Mwacheni kupitia umilele wake. Amefuta umilele wa Ibrahimu, amefuta umilele Isaka na Yakobo, amefuta umilele wa Eliya Mtishbi.
damu yako tunakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa wema wako, asante kwa mafundisho yako asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua na kuhimidi, tunakusujudia Mungu unastahili kuabudiwa. Tunapiga makofi ya shangwe kwa uwepo wako, kwa damu yako. Sema Mungu Baba, asante kwa ajili ya dakika ambazo naenda kunihamisha kituo kupitia somo ambalo nafundisha wewe mwenyewe. Niko tayari kuhama kituo cha ufahamu na kuyatenda yale ambayo yakusudia kwa damu yako. Imekuwa kwa damu. Nina mambo mawili tu, mambo mawili. Moja, lililo kuu ni nini? Lililo kuu ni nini? Wakorintho wa kwanza 13:13. Ukombozi wa uumbaji wa levo wa Baba. Hapa ni Warumi ngapi? 8:9 23. Na yule asiyejua mahali pa vilipoandikwa ni wa Yohana wa kwanza ngapi? 5 ngapi? 8. Lililo kuu ni upendo. Maana yake nini? Walioko juu ya nchi hawajawahi kumpenda Mungu Baba. Hawajawahi. Hata sasa wanaomba arudi mbinguni. Walioko juu ya nchi hawajawahi kumpenda Mungu. Labda wataanza leo. Ila yeye katupenda kuanzia majira ya kwanza mpaka leo. Mwitike vizuri tu, maana singetupenda tusingekuwa hapa kabisa. Unajua, mpaka anamtupa kerubi chini, usije ukafikiri anza siku moja.
Pale uchokozi ulikuwa unatisha mpaka ikabidi amwambie Mikaeli, hebu ondoa bwana, huyu naona hasameheki. Sio yote yameandikwa kwenye kitabu, eh? Sio yote. Wewe unatakiwa tu angalia ule mstari ulivyo, utajua yako mengi zaidi. Kwa hiyo ni hivi, kile kitendo cha Mungu kumtupa chini kerubi, baadaye akaja pale katika bustani ya Eden, akatengeneza bustani yenye kila kitu, akamwambia Adamu hivi, nakupa ufanyeje? Uilime na uitunze. Sio upendo huo, eh? Upendo. Angeweza kukaa zake huko juu, akasema basi, kwa kuwa huyu amefanya hivi, basi siendelee. Haya mauzi niliyoyapata katika majira ya kwanza yametosha. Lakini akaamua kuja katika majira ya pili. Mwanzo mbili ngapi? 15. Ni upendo huo jamani, si kweli? Ni upendo huo wa Mungu Baba, wa Mungu Baba. Haya, katika Mwanzo 7:1 panani pale, huyu ni nani huyu? Nuhu. Alipomwambia tengeneza safina, kuna gharika inakuja, sio upendo huo? Upendo wa Mungu Baba. Katika Mwanzo 12:1 mpaka 3 alipomwambia Ibrahimu, toka katika Uru ya Ukaldayo uende mahali pazuri zaidi nitakapokuonyesha, sio upendo huo? Akamwambia hivi, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Sio upendo huo? Upendo wa Mungu Baba. Haya, katika kitabu cha Kutoka 5 kuanzia 3 mpaka 10 alivyokutana na Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, kilio chao kimenifikia na nimeona hata wasimamizi wao wabaya. Sasa nakutuma watoe utumwani, wapeleke wapi? Kanaani, ile nchi ya Wagirgashi, ya Wayebusi, na kina nani, na Wahiti, nitawapa wao. Sio upendo huo? Wa nani huo? Upendo wa Mungu Baba. Haya, katika kitabu kile cha Kutoka 18:30 mpaka 33 anapomwambia Elia Mtishbi, nenda sasa kanijengee madhabahu iliyovunjika wapi? Kule juu, na katika bustani ya Eden, na pia pale kwa nani? Kwa Musa. Sio upendo huo jamani? Upendo. Sasa siandiki yote, ila naongea yote. Kwa hiyo wewe utaandika sasa ile yote. Upendo wa Mungu Baba, kwa sababu nataka muwahi kwenda kuzalisha. Haya, katika kitabu cha Matendo, hata anaposema katika Malaki 4:6 kwamba itabidi niwaletee Elia nabii katika siku za mwisho ili nisije nikaangamiza, sio upendo huo? Haya, katika Matendo 10:38 kumleta Yesu, sio upendo wa Mungu au jamani? Jamani, naona peke yangu au ninyi mnaona? Haya, hata kumtuma Elia Adamu wa pili, sio upendo huo? Tena kwa Tanzania, kwamba kawavunjie nini misingi mibovu wanakoishi na ndani yao wenyewe, sio upendo huo? Wa nani? Upendo wa Mungu Baba. Haya, kuja mwenyewe sasa, kuacha mahali pake, kuacha mahali pake na kuja juu ya nchi Upendo jamani, upendo wa MUNGU BABA. Haya, tunampa nini sisi sasa? Chuki, kumkataa, kumpeleka mahakama kuu, tunampa nini